Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 hadi 18. Neno la Mungu linasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru katika mchana huu. Asante kwa ajili ya wakati huu wa kusikia neno lako. Tunaomba neno lako likafanye kazi yake kama ulivyolituma katika uso wa dunia, ukatusikizishe na likaweze kufanya mabadiliko katika maisha yetu. Asante kwa sababu utakuwa na sisi kupitia neno lako. Nitumie kama mtumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri na kwa usahihi, na kuwawezesha watu wako waweze kusikia na kupata mabadiliko ya maisha yao sawa sawa na neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Amina. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinachosema maombi yanayofaa sana. Maombi yanayofaa sana. Kwa Kiingereza, Secrets for Powerful and Effective Prayer. Siri kubwa inayoweza kukufanya uwe na maombi yanayofaa sana. Ndicho tunachoenda kuzungumzia leo. Maombi yanayofaa sana ndio ujumbe wa leo. Maombi yanayofaa sana. Wiki iliyoisha mtumishi wa Bwana alizungumza na sisi kuhusu kumtafuta Bwana, kumtafuta Bwana, na akagusia juu ya maombi. Na mimi hii ikanigusa, nikakaa nayo katika wiki hii, ikawa ni thimu yangu, ikawa sehemu ya maisha yangu. Maombi yanayofaa ni yapi? Ujumbe huu ukaletwa kwangu, ujumbe huu, na kwa sababu nilikuwa najiandaa kuhubiri, nikasema basi huu ndio ujumbe nitakaohubiri. Maombi yanayofaa sana. Mara nyingi tunaongelea juu ya maombi na tunataka tuombe alafu tufanikiwe tulioomba. Sidhani kama kuna mtu huwa anaomba tu kwa sababu ni saa ya kuomba, tuombe, then unaanza cha, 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 utakuwa ni punguani eti. Bwana asifiwe. Tuko hapa. Nadhani tunaposema tuombe tunamaanisha. Na hata wewe ukiwa hata nyumbani kwako na familia yako ukiwaambia tuombe, mnamaanisha. Ukisema nimeenda kuomba, unamaanisha. Kama unaomba unataka ulichokiomba kiwe kama ulivyoomba. Ingawa tunasali tunasema mapenzi yako Bwana yatimizwe, ila hiki ndicho nahitaji mimi. Unaomba na unataka kitu kitokee. Hayo ndio maombi tunayoongelea. Na wiki iliyoisha kabla ya wiki jana nilikuwa nimehubiri mimi na nikaongelea juu ya kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Kumwamini Mungu kwa mambo makubwa, kwa sababu yeye anaweza kufanya mambo zaidi ya tuombavyo au tuwazavyo. Umeona? Kwa hiyo niliongelea juu ya maombi, niliongelea juu ya kuomba, umuhimu wa kuomba. Lakini leo nataka kuongelea sehemu hii inayohusu maombi yanayofaa sana. Eliya ametolewa kama mfano na huyu mwandishi wa kitabu cha Yakobo. Yakobo ni mwanafunzi wa Yesu, lakini ni ndugu yake. Hapo mwanzoni hakuwa amemwamini Yesu, baadaye akamwamini na akawa mtumishi wake. Anazungumzia habari ya umuhimu wa maombi. Katika ufahamu wake anaelewa jinsi gani maombi yana nguvu. Anaenda nyuma, analeta picha ya Eliya, jinsi Eliya alivyomwomba Mungu na akapata matokeo. Anasema Eliya alikuwa mtu sawa na sisi. Kwa nini anaamua kutumia mfano wa Eliya? Anatuambia maombi yanawezekana, maombi yanawezekana, na anatolea mfano wa Eliya akasema Eliya hakuwa Mungu, Eliya hakuwa malaika, Eliya alikuwa mtu mwenye tabia sawa na sisi, alikuwa kama sisi, ila aliomba akasikilizwa na yakatokea. Aliomba mvua zisinyeshe kwa sababu wana wa Israeli wamemkosea Mungu, Mvua zikazuiliwa, hazikutoka miaka 3.5. Baada ya hawa watu wa Israeli kutubu na kumrudia Mungu, baada ya matengenezo, Eliya akamrudia Mungu tena, akaomba mvua inyeshe, akamuomba Mungu sana na mvua ikanyesha kama maombi ya Eliya yalivyokuwa. Kwa hiyo mwandishi anatukumbusha leo, anasema jamani, ombeni, msiache kuomba. Kama vile Eliya aliomba akafanikiwa, sisi pia tukiomba tutafanikiwa, kwa sababu Eliya alikuwa mtu kama sisi, mwenye tabia sawa na sisi, alikuwa akila na kunywa kama sisi, alikuwa na hofu na mashaka kama sisi, alikuwa na uoga hata anakimbia kama sisi, yani alikuwa binadamu kama sisi, lakini aliomba akasikilizwa. Ameelezea aina ya maombi yake, akasema aliomba kwa bidii sana. He prayed earnestly and God heard him. Aliomba kwa bidii kabisa akasikilizwa. Tunatiwa moyo mchana wa leo, binadamu mlioko humu ndani, Bwana anatutia moyo kumuomba na kwamba atasikia, atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie siri hizi tatu zinazoweza kufanya maombi yako yawe maombi yanayofaa mbele za Mungu, maombi yenye matokeo, maombi yenye kujibiwa. Siri ya kwanza ni kwamba omba kwa imani. Omba kwa imani. Siri ya kwanza ni kuomba kwa imani. Tupatie kifungu chetu cha Yakobo 5:15. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Anaongelea habari ya kuomba kwa imani. Anasema, je, kuna mgonjwa kwenu? Basi aite wazee wa kanisa wamwombee. Mazingira ya aina yoyote ile tunatakiwa kumwomba Mungu. Sasa ikiwa ni kwa habari ya ugonjwa, kwa mfano hapa anatolea akisema kwamba kama kuna mgonjwa kwenu aite wazee wa kanisa wamwombee, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kuomba kwa imani, tunatakiwa kumwomba Mungu kwa imani. Siku hizi tunaishi kipindi cha watu wavivu, wanataka tu mambo yao yafanyike, hata imani hawataki kuwa na imani. Wao wanaamini mtu fulani atakuwa na imani kwa ajili yao. Ndio maana siku hizi kuna vitu vingi sana watu wanavitumia kuwarubuni na kuwalaghai watu. Chukua kitambaa changu, chukua maji yangu, haya nikishaombea mimi wewe, kila kitu kitakuwa safi, utakuwa salama, matatizo yako yataisha. Mtu mmoja alitusimulia akasema alipanda gari ya mtu fulani, sijui Uber sijui nini, wakati anaendesha anampeleka, akamsimulia akamwambia, mambo yangu sio mabaya bwana, yanakuwa mazuri sana, Mungu ananisaidia. Akasema, oh, Mungu anakusaidia, hongera. Akasema Mungu ananisaidia, lakini hasa niliweka hii kitu hapa, hii picha hii. Akatoa picha ya mtumishi kwamba hii picha haitoki humu kwenye gari yangu, kwa hiyo ninapata baraka kwa hii picha. Akasema picha ya mtu inaleta baraka kwako. Akaanza kumfundisha kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Kizazi kimehama kutoka kumwamini Mungu kimeelekea kuamini watu na vitu kuliko Mungu, ambaye ndiye anasema tumwamini yeye, maana pasipo imani kwa Mungu haiwezekani kumpendeza. Hebu tuangalie kwanza kabla hatujaenda mbali, Waibrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza utupatie na mstari wa 6. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Umeona, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na mstari wa 6 anasema nini? Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Umeona, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana, ni uhalisi wa mambo yasiyoonekana, ni uhalisi wa mambo yasiyoonekana. Unakuwa na hakika ya kwamba mambo haya yatafanyika, lakini uhakika na uhalisia huo unategemea hasa mstari wa 6. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Unaona, imani yako iende kwa Mungu, sio kwa mtumishi, sio kwa vitu. Lazima uamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mchana wa leo nataka kumtia moyo kila mtu. Umekuja kumtafuta Mungu, umekuja kupata msaada wa Mungu.
Mwelekee yeye, amini kwamba yupo, anaweza kukusaidia. Mimi niliyesimama hapa ni kinywa tu cha kutamka yale Mungu amesema. Mimi ni chombo cha Mungu, lakini mimi sio Mungu, wala sina uwezo wowote wa kutatua matatizo yako. Awezaye kukusaidia na kutatulia shida zako ni huyu tunayemzungumza, Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ukiweka imani kwake atakusaidia. Kila amwendeaye, ndivyo amesema. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, kuna ulazima ndugu zangu. Kwa hiyo sala yako ili iwe na maana, lazima umwamini Mungu, lazima umwendee kwa imani, na hapo ndipo utampendeza. Biblia inazungumza habari ya sala zinakuwa kama manukato mbele za Mungu, zinapanda na kufika mbele za kiti cha Mungu kama manukato ya kupendeza. Vipi? Ni sala na maombi yanayokwenda kwa njia ya imani. Hayo ndiyo yana uwezo wa kupanda kama moshi mpaka mbele za kiti cha enzi. Vinginevyo maombi yako yanakuwa ni moshi unaopotelea hewani tu. Unapiga vinaishia hapo, vinarudi baharini, vinakurudia. Unataka maombi yako yafike kwa Mungu, lazima uombe kwa imani. Na ndivyo tumesoma katika Yakobo ya kwamba sala yake mwenye imani yafaa sana. Akiomba kwa imani, ukiomba kwa imani Mungu atasikia na Mungu atakujibu. Natia changamoto kwa watu mchana wa leo kumwamini Mungu. Tupunguze na tuondoke katika habari ya kutazamia msaada wa watu zaidi na zaidi. Tumwelekee Mungu, watu watusaidie kumjua Mungu, watu watusaidie kumwelekea Mungu, lakini wasituvute kuwaelekea wao. Kwa hiyo tuna kizazi ambacho kimetoka kwa Mungu kimehamia kwa watu. Na warudisha kwa Mungu mchana wa leo, na warudisha kwa Mungu mchana wa leo, na wahamisha kwa watu mchana wa leo. Mrudieni Mungu naye atawarudia, mwiteni naye ataitika, maana anatuagiza hivyo katika neno lake. Ni saa ya kumtafuta Mungu. It's the time to seek the Lord. Ni wakati wa kumtafuta Bwana, maana hayuko mbali, maadamu anapatikana, mtafuteni. Utamtafutaje? Kwa imani. Mwamini Mungu, mwamini, mwamini. Tunasoma katika neno la Mungu kwamba wote waliomwendea Mungu kwa imani aliwajibu. Nasoma katika ule mstari wa pili wa Waebrania, ndivyo walivyompendeza Mungu kwa njia ya imani. Tunasoma katika Agano Jipya, watu wengi ambao waliponya Yesu, wawe wagonjwa, wawe nani, aliwaambia imani yako imekuponya. Tuna mfano wa yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, akamwendea Yesu wakati watu wanamzongazonga, akasema mimi nina tatizo na uchafu, natokwa damu miaka 12, sistahili kumgusa huyo, huyo ni mtakatifu sana, lakini namuhitaji. Sasa mimi Mungu ni rehemu, mimi simgusi, nagusa pindo la uvazi. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kila kitu kiko kinyume na yeye, lakini anamhitaji. Akasema Mungu sikugusi, Yesu sikugusi, mimi sikugusi, ila niruhusu tu mimi nagusa vazi lile ulilovaa. Nikishagusa vazi, ninaamini matatizo yangu yatakoma. Watu wanamzongazonga Yesu, hakuna mahali pa kupita. Amekwenda, ameosha mkono wake, amegusa vazi, saa ile ile damu ikakata pia, maana ilikuwa inatoka mfululizo, haina mwisho, inatoka tu, inatoka tu, inatoka tu. Na siku ile ilibidi afanye juhudi kubwa sana kuhakikisha anaweza kwenda kwa watu asionekane. Damu imekata, Yesu anasema mtu amenigusa. Sikiliza jibu la wanafunzi. Wanafunzi wale mimi wananishangaza wale. Wanamkemea Yesu aisee. Wanamwambia we vipi? Unasongwa songwa na watu wengi namna hii, alafu wewe unatuuliza mtu amekugusa? Hili ni jambo la kushangaza, ajabu. This is ridiculous. How? Unatuulizaje mtu amekugusa? Wewe uone hawa? Bwana asifiwe. Yesu akaongeza akasema, kuna mtu amenigusa. Hapana, watu ni wengi. Hapana, kuna mtu amenigusa. Mtu, sio watu, mtu. Alafu yule mwanamke akajua sina cha kujificha zaidi, maana huyu jamaa hajaridhika. Hajaridhika kwamba wapo watu wengi wanamgusa na mimi ndio kweli niliyemgusa. Mimi najua nimemgusa, pengine wengine hawajamgusa.
Nisije nikapatwa mabaya, ngoja nijisalimishe. Ni mimi hapa. Akasema ehe, ni wewe uliyenigusa. Binti, imani yako imekuponya, usitende dhambi tena. Yesu akaeleza, hawa watu wananifuata, wako ni wengi, mi sijali, maana hawajaeleza kama alivyojieleza huyo binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya huyu mwanamke ikamgusa Yesu, na Yesu akaikiri, akaikubali, akasema imani yako imekuponya, na uponyaji wa Mungu ukatokea pale pale. Nataka niwaambie, nguvu ya Mungu haina ushawishi mwingine, haina ujanja, ni imani. Ukimwendea Mungu kwa imani, hakuna atakayezuilia uwezo wa Mungu kukutendea wewe. Watajipanga, watafanya mashauri, lakini hawataweza kumzuia Mungu kukutendea mambo makubwa, kwa maana umemwamini. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu kwa mambo yako. Mwamini Mungu kwa shida zako. Mwamini Mungu. Wanadamu wana mipaka, tena wanadamu wana upendeleo, lakini Yesu Kristo haangalii nani amefanya nini, anaangalia nani kamwamini. Ukimwamini Yesu atakusaidia. Shida zako anazijua sana, tena mno ameziona, ila anasubiri imani yako. Imani yako imekuponya. Imani yako itabadilisha maisha yako. Your faith is gonna bring transformation in your life. Utaenda kupokea mambo makubwa kutoka kwa Mungu kwa sababu umejishikamanisha na Mungu wako. Na Mungu wako ni mkuu sana. Biblia imejaa hadithi nyingi au habari nyingi za watu walioshikamana na Mungu, halafu wanapofika kwenye climax ya baraka za Mungu unatetemeka, unasema na mimi nataka niwe kama yule, lakini huyo mwenzio alikotokea ise sio kudogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi anaenda kupiga Goliati, watu wote wameogopa, jamaa linatisha, unadhani ni kudogo kusema hebu mkae huko mimi naenda. Nani we vipi? Eh? Unasikia ni hatari kule, kuna hatari. Unasema jamani, na akili za kawaida zifanye nini? Zifanye kazi. Akili za kawaida hazilinganishwi na imani. Imani huenda zaidi ya akili za kawaida. Hiyo ndio imani. Kwa akili za kawaida huyu jamaa asingetembea kwenye maji. Eti bwana Petro anaona Yesu yuko kwenye maji, wakiangalia huyo sio wa kawaida, huyo sio wa kawaida. Petro anasema isee, shakukubali. Hivi si ni wewe Yesu? Akasema ndio mimi. Basi kama ni wewe, niruhusu na mimi nitembee juu ya maji. Akasema njoo. Petro akaanza kwenda juu ya maji, akatembea. Mawimbi hayaachi kupiga, hilo tukae tunalijua. Mawimbi hayaachi kupiga. Watu wengi wanadhani ukishapata Yesu na miujiza zake, alafu mawimbi yanakoma kupiga. Yanapigaga. Jamaa anatembea na Yesu yuko, anakwenda kukutana na mawimbi yanapiga. Mawimbi yanapiga, akatumia akili za kawaida. Haya si mawimbi eh. Alipotumia akili za kawaida ya kujua mawimbi ukitembea ndani yake kama huogelei basi utazama. Akajua hesabu ya kutembea juu ya mawimbi bila kuogelea ni kuzama. Akasema hapa nazama. Akaanza kuzama kweli. Maana sasa ameshaacha imani, amerudi kawaida. Amerudi kawaida, mambo yanaendelea kawaida. Anazama, anasema hapana, hii kazi siwezi mimi. Yesu niokoe, nisaidie. Yesu akanyosha mkono akamnyanyua, tuendelee na maisha. Niwatie moyo mchana wa leo. Watu wote tunawatamani. I wanna tell you, na wahakikishieni hawakutoka mahali pepesi. Unaposikia imani ni mahali pa ajabu sana. Tulipokuwa na mke wangu kule Israeli, tukawa tuko kwenye ile bahari ya Galilaya. Sasa ukaletwa mtumbi mkubwa kidogo, sijui ni kaboti kadogo, lakini boti hivi. Sasa tumeingia mule, sema tumeingia ile bahari ya Galilaya. Akili yangu ikakimbia kwenye mawimbi. Kwa hiyo tukiwa mule kwenye libahari, hawa jamaa wamefundishwa sana kuwaondolea watu hofu.
Sisi wakaanza kuimba, kutunga, kutufundisha nyimbo za Kiyahudi tunaimba mule, lakini kila tukicheza unataka kusahau, ukiangalia unasema mawimbi. Unakumbuka mawimbi, lakini unakumbuka Yesu alituliza mawimbi. Tena hiyo inakupa nini? Faraja. Kwa kweli watu wa Mungu, imani huwa inatakiwa, na imani inakwenda juu ya hali ya kawaida. Unamwamini yeye aliye juu ya yote yaliyo ya kawaida. Kiingereza tunasema the supernatural. The supernatural, beyond the natural. Yani ambaye yuko juu ya kawaida. Ukimwamini huyo, ukamng'ang'ania, mawimbi yanapiga, wewe uko naye. Anajua yeye ni mjuzi, ana ujuzi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hata kanuni za gravitation, za mvuto, aliziweka yeye. Kuwe na ile gravitation kwamba ukirusha kitu kidondoke, aliweka yeye. Akaamrisha kitu kikienda hivi kishuke, ndiyo yeye aliamrisha. Ana uwezo wa kuamrisha kiende kinyume na hiyo kawaida. Imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani huleta matokeo chanya. Imani huleta majibu kutoka kwa Mungu. Nilitoa ushuhuda huu asubuhi, na mimi nilipewa ushuhuda siku ya Alhamisi jioni. Nimetoka huku kanisani, nikafika nyumbani, ni jioni jioni sana, kuelekea saa 2. Mama yangu alikuwa amekaa pale nje na mimi nikawa nimekaa naye tunaongea ongea kidogo. Baadaye nikapokea simu. Haikuwa nimeisave, kwa hiyo nikaipokea kusalimiana, nikagundua ni binamu yangu. Huyu binamu yangu ni mtu mzima na nizidi mimi mbali, kwa sababu yeye amezaliwa mwaka 57. Kwa hiyo ni kaka yangu kabisa wa mbali, analingana na dada, karibu na dada yangu ambaye amezaliwa 56. Kwa hiyo akanisalimia, tukasalimiana habari zaidi. Tumeachana miaka kama 32 au na 3. Hatujaonana, ila tunawasiliana kwa simu mara moja moja. Na hivi karibuni aliniambia mtoto wake anasoma hapa, niwe namsaidia saidia. Kwa hiyo mtoto wake huwa anakuja kukaa kwangu wakati wa weekend, anaenda kusoma tena chuoni hapo. Kwa hiyo tunakumbukana kwa namna hiyo. Lakini akaniambia, unajua wewe nimekupigia kwa sababu maalum. Na mimi umenipigia kwa sababu gani? Nimekupigia kukuomba uniombee. Umenipigia nikuombee? Ndio. Yeye ni mzee wa kanisa sasa hivi ameshaokoka. Enzi zile alikuwa hajaokoka. Akasema, enzi zile ulipokuja kuanzisha kanisa kijijini kwetu, ulikuwa ukituambia maneno ya Mungu tunakudhihaki. Unatuambia hili na lile tunakudharau. Lakini siku hizi nikikumbuka nalia, kwa sababu kuna mambo nilimwambia yalikuwa msingi sana. Hakunielewa, akanicheka tu, hata aliacha mke wake. Kwa kifupi, nadhani hilo ndio linamliza. Na mke wake alikuwa mzuri, mtu mwenye heshima, lakini kwa wapagani haijalishi, alimwacha. Hakwenda kwa kina, lakini akaniambia nikikukumbuka nalia. Na mimi unalia sana, kwa nini? Aisee, maneno yako yalikuwa makubwa sana. Yaani niseme ujinga ulikuwa umenikalia. Lakini wewe ulifanya kazi hapa, ndio mlianzisha kanisa na watu wengi wameokoka, hata mimi nimeokoka, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Lakini nimekuita uniombee. Na mimi sawa, nitakuombea. Lakini unajua kwa nini? Nikasema sijui sana. Akasema ninakukumbuka. Siku moja ulikuja pale kwangu, nilikuwa na mtoto anaumwa kidonda kikubwa sana kwenye mguu hapa, mwaka mmoja na nusu kidonda kinamtesa, na wewe ukasema tuombe Mungu atamsaidia. Sisi tulikataa mambo yako ya kuokoka, lakini wewe ukasema umuombee mtoto. Ulikisonta hivi kidole hicho kidonda, ukakiambia kwa jina la Yesu nakwambia toka na ukauke tangu leo, usirudi. Wewe ukaondoka. Na siku hiyo kwa kweli sijaonana naye mpaka leo. Hiyo ilikuwa mwaka 80 sijui na ngapi, nimekwambia miaka 30 na kitu imepita. Akasema ulipomaliza kuomba ukaenda. Aisee, wiki hiyo hiyo hicho kidonda kikaisha na mtoto ni mzima na ameolewa na kuolewa. Baadaye na mimi nikaja nikaokoka, lakini ninakumbuka maombi yako ni makubwa sana, mimi naumwa niombee. Nikamwambia oh, nitakuombea, lakini sana endelea kumwomba Mungu, Mungu atakusaidia. Na leo tutaomba mimi na wewe, lakini endelea kumwomba Mungu katika shida yako, atakujibu. Ndivyo nilivyomwambia, na kweli tukaomba kwenye simu tukaachana. Nataka kuambia nini? Nimepata ushuhuda baada ya miaka 30. Mimi nilikuwa sijui kama hicho kilitokea, lakini huyu mtu alikiona miaka 30 iliyopita kitu kisicho cha kawaida, imani katika Mungu. Na mimi nikakumbuka sasa, niliamrisha nikasema katika jina la Yesu, Wewe kidonda usirudi tena tangu leo. Akanikumbusha ulikisonta, wala sikumshika yule mtoto. Mimi nilinyoshea kidole hicho kidonda kwa jina la nani? La Yesu. Imani katika Yesu inabadilisha mambo. Haleluya. Basi nawaambia mchana wa leo, weka imani kwa Yesu. Yesu atabadilisha hali yako. Yesu atabadilisha mambo yako. Yesu atakujibu. Yesu atafanya. Usiwaangalie watu. Na mimi huyu mtu ndugu yangu nikamtoa kwangu, nikamrudisha kwa Yesu. Nikamwambia mimi nitakuombea, lakini wewe endelea kuomba na kumwamini Yesu Kristo, atakusaidia. Maana Kristo ni mwema. Kwa hiyo sitaki aweke imani yake kwangu. Kwa miaka 30 na ngapi yoyote mimi nimekuwa namsaidia kitu gani? Hapana. Kwa hiyo nataka arudi amwangalie yeye aliyefanya yale, ndiye anayefanya, ndiye anayefanya yaliyo katika Biblia, ndiye anayefanya kila mahali mahali watu wanapomwendea kwa imani. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Siri ya pili ya maombi yenye nguvu na mafanikio makubwa, omba kama mtu mwenye haki. Yakobo 5:16 inatuambia, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo kuna kuomba kwa mwenye haki. Unaona maombi yanayofaa? Lazima uombe ukiwa mwenye haki. Janja janja hakuna. Haleluya. Geuka kushoto kulia, mwambie janja janja hakuna. Wakristo wa leo wajanja, wahubiri wa leo wajanja. Na ndio maana tumekaa kuwa wajanja wajanja na kudanganyana. Tumekalia ujanja ujanja, nitafanya hivi alafu nitafanya hivi, nitapiga pawa, wala sio pawa, ujanja tu. Maigizo ni saa ya kutoka kwenye maigizo na kuingia kwenye uhalisia katika uwepo wa Bwana. Tunaingiaje? Tunaingia kwa sababu pahali pale ni patakatifu, lazima twende tukiwa watakatifu. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Kuomba kwake mwenye haki. Niliamua kulifuatilia ile neno haki. The prayer of a righteous man is powerful and effective. Ndivyo amesema kwenye NIV. The prayer of a righteous man is powerful and effective. Righteousness. Ngana righteousness. Tafsiri za Kiingereza anasema righteousness is the quality of being morally right and justifiable. Yaani mtu mwenye maadili, mtu mwadilifu, mwenye unyofu wa moyo, kama ilivyotumika kwa Ayubu. Umemuona huko mtumishi wangu Ayubu, mwenye unyofu, mcha Mungu, mchukia mabaya, mwenye unyofu wa moyo. Tunaishi katika jamii ambayo ukiongelea uadilifu unaongelea vitu adimu. Bwana Yesu asifiwe. Swala la uadilifu ni vitu adimu leo kwa jamii nzima, kwa makanisa, kwa washirika, kwa wahubiri. Uadilifu ni jambo adimu kwenye jamii huko, kwenye makampuni, kwenye maserikali. Uadilifu ni jambo gumu, lakini tunaambiwa kigezo mojawapo, siri mojawapo ya kutuwezesha kuomba Mungu na tukawa na matokeo makubwa ni maisha ya haki. Mtu mwenye haki, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa na hayo yote. Umeona hawa wako pamoja, mawimbi yanapiga huku Bwana anapigua. Haleluya! Bwana anakaa na wenye haki na anawasikia kweli kweli. And when they talk, when they call, wanapoita anasikia, anajibu. Ametuambia na kututhibitisha. Ni agano jipya hili, sio agano la kale, ni agano jipya wazi kabisa. Maombi ya mwenye haki yafaa sana. Sasa watu wengi wanatudanganya, wanatuambia tumeokoka kwa neema, hakuna mwenye haki hata mmoja. Sawa, hakuna mwenye haki hata mmoja, lakini Biblia imeishia hapo. Kwenye Warumi inaendelea kusema, lakini sasa wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Mpe Bwana makofi. Hiyo Haki ya bure. Sasa anaendelea kusema, je, tudumu katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Anasema hasha, sisi tumeshaifia dhambi, tutaishije tena katika dhambi? Kwa hiyo tumetolewa, tumehamishwa kwenye maisha ya dhambi na kuletwa kwenye maisha ya haki, maisha matakatifu. Kanisa la leo, kama mnataka maombi yenu yawe ya maana, yenye matokeo makubwa, ni lazima kuthibitisha na kusisitiza utakatifu, maisha matakatifu. Kama hakuna maisha matakatifu, maombi yenu ni kelele mbele za Mungu. Ndivyo Biblia inasema. Anasema katika Isaya, ondoweni makelele yenu, mazomali zomali hayo ni kelele tu, sitaki hata kusikia. Mungu anakataa, anataka maombi ambayo yakienda kwake yanakuwa manukato. Katika Ufunuo anasema maombi ya watakatifu yanakuwa manukato mbele za Mungu. Maombi ya nani? Ya watakatifu. Kwa nini tusiseme juu ya utakatifu? Pentecostals, wa Pentecost, na hasa sisi wa Pentecost tunapata changamoto kubwa sana la maisha matakatifu. Hapo nyuma wa Pentecost waliitwa walokole, na neno ulokole ni neno kama la Kiganda linaita nalokoka, yani nimeokoka, nimeokolewa. Kwa hiyo walitazamiwa waishi kama watu ambao tofauti kabisa miaka hii ya nyuma nyuma huko, lakini siku hizi za leo Wapentekoste wamebadilika, yani wamekuwa na mfano usio wenyewe. Naomba ninyi mnaosikiliza hapa, tumrudie Mungu, tujitakase, tujitenge na uovu. Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Pana shirika gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Pana shirika gani kati ya shetani na Mungu? Pana shirika gani? Tunaulizwa mchana wa leo, tokeni kati yao mkatengwe nao. Biblia inatuambia katika kitabu cha Timotheo, anasema kila alitiaye jina la Bwana fanya nini? Auache uovu. Ndivyo Biblia inasema. Bwana, msingi wa Mungu umesimama imara, kila alitajaye jina la Bwana na uache nini? Uovu. Kuna shida leo, kuna shida leo ya kizazi chetu, kuna shida kubwa, kuna shida sana, kuna shida mno, kuna shida ya ajabu, shida ya dhambi imekuwa sehemu ya maisha ya Wakristo wengi. Hawaoni tofauti ya kwamba wao wameitwa waishi kwa ajili ya Mungu, kumpendeza Mungu na kujitakasa na kujitenga na dunia. Biblia inasema kila mwenye matumaini haya ya kwamba Bwana anakuja hujitakasa. Na sehemu nyingine inasema kila mtakatifu na azidi kujitakasa. Elewa, zidi kujitenga na kuishi maisha matakatifu, maisha ya haki, maisha yako, namna unavyotamka, namna unavyoishi na watu, matendo yako, huna dhuluma, huna kinyongo, huna chuki na watu. Sio wa kuwatengenezea watu mabomu ya kuwamaliza, ni mtu wa kuwajenga watu na kuwatakia mema. Huyo ndio mtakatifu. Anasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Nadhani kitu rahisi kufanana na Mungu? Hakuna, sio kitu chepesi. Ni discipline, ni kujitoa kila siku, ni kuomba Mungu kila siku, ni kuungama kila siku, ni kutubu kila saa. Haleluya! Maisha matakatifu, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana. Hebu angalia amesemaje pale mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Amesema una shida yeye, waite wazee wa kanisa waje kuombea. Kama una dhambi unasema ise mzee, mimi bana jana hivi na hivi na hivi. Kama ulipitiwa ukafanya mambo yasiyofaa, unamwambia bana, mimi kwa kweli 1 2 3, kabla hujaniombea ni vizuri tu dhambi nayo tuitubu. Mnamaliza hapo. Biblia inasema ungamianeni ninyi kwa ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Maana tunadhani kuna watu wamespecialize kutubisha watu dhambi. Sijui wakuu wa dini ndio uende kutubu dhambi zangu ni hizi na hizi na hizi, Pastor Abel, kwa hiyo niondolee hizi dhambi. Mimi sina uwezo wa kukuondolea dhambi. Yesu ndiye ana uwezo wa kukuondolea dhambi. Ukikosa kwa ndugu yako muombe huyo huyo akuombee. Ukiwa na ndugu yako anataka kuombee na una matatizo, mwambie huyo huyo hapo hapo mmalizane, alafu ndo akuombee. Endelee. Sema ungameni na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye. Unaona hapa Tubu, umeshaacha dhambi, umeshanyosha mambo. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana. Umeliona hilo neno haki, righteousness, uprightness, unyofu wa moyo. Siku hizi tuna wahubiri wengi ambao wana maskendo, mambo mengi tu ambayo sio mazuri, lakini pia wanasimama na kuahidi watu mambo makubwa, wakisema mimi najua Mungu hawezi kuacha hao watu, atafanya, alafu mimi atanishughulikia mwenyewe tu mambo yangu huko. Acha kazi ya Bwana iendelee. Hamnaga kitu kama hicho. Hamna kazi ya Bwana inayoendelea hapo. Nimeongea kitu kigumu, mnadhani pastor hapo hamna. Mungu atafanya tu. Hapa ashatuambia kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana. Sasa kama sio mwenye haki kutafaa saa ngapi? Watu wengine hawataki hapa kupatana na wenzao, na hapo hapo wanataka wamuinulie Mungu mikono. Nimekuinulia Mungu mikono yangu nisikie. Maombi asubuhi na jioni, hayo hayaendi popote, yanaishia duniani. Tena yanaishi kama ni paa la nyumba hii, inaishia hapo tu, yanashuka, yanadondoka, wanakuja kuyasafisha wafanyakazi. Kama yanaweza ku... Bwana Yesu asifiwe. Wewe Gertrude, wewe ni mke wangu. Alafu huko nyumbani eti hatukuongea. Tumenani mimi sasa mimi nakwambia usikie. Bana utajaza mwenyewe. Alafu najipangusa pangusa hapo natia tai yangu eti nakuja kusimama hapa. Haleluya! Uongo na wadanganya. Ukiona kitu kama hicho bora usimame tu useme naomba jamani leo mhubiri asihubiri. Kama kuna mzee wa kanisa aliyejitakasa aje hapa ahubiri. Inaweza kuwa ni shughuli nzito lakini ametusaidia. Gertrude, mimi siwezi kukuruhusu kuhubiri kama nyumbani umenifanyia ukorofi. Na yeye ni mjanja kwa kweli. Anajitahidi kuhakikisha mimi na yeye tuko vizuri tu. Kukiwa na chochote utamuona jioni anakuja kukaa karibu na wewe ili walau kila kitu kikae vizuri. Kama hamkuelewana lugha, lugha zinyoke. Mimi mwenyewe hivyo hivyo. Maana ninamuomba Mungu asubuhi, labda sasa ndo nataka kuja huku kanisani, naomba Mungu nisaidie, nipake mafuta, nitakaponena neno lile neno liwafae watu kwa mahitaji yao. E Mungu, ninakutegemea. Nikifika ofisini ninazunguka zunguka tena humo, nasema Bwana, niko hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wako, hebu nipake mafuta. Alafu hapo hapo Gertrude, huko nyumbani tumeshindwa hata kuelewana. Ni muongo. Mungu anakaa tu pembeni. Kwani Biblia ilisemaje kuhusu wanawake na waume? Anasema enyi waume, muishi na wake zenu kwa akili, maombi yenu yasije yakazuiliwa. Kuna aliyeoa hapa? Mwanaume inua mkono uliyeoa nikuone, fanya hivi. Kama wewe una mgogoro na mke wako, maombi yako hayaendi, bora uanze kutengeneza sasa hivi. Nawaambia ukweli, huu ndio ukweli, yani there's no other way. Hatuna maelezo mengine kuliko haya ninayoongea. Hakuna. Kama una mgogoro na mume wako, we wamama walioolewa fanya hivi. Kama wewe ndio unaleta migogoro kwa mume wako, mchana wa leo nakwambia maombi yako hayaendi popote. Bora umwambie Mungu, tangu leo mimi nimenyosha na mume wangu, nikitoka hapa naenda kumwambia mume wangu, honey, my husband, wewe ndio mume wangu. Umwambie Mungu ajue. Kama nataka leo akujibu hapa, umwambie mapema kabisa kwamba wewe na mume wako yameisha. Hata kama ungekuwa na sababu ya kulaumu mume wako nini, umeshamaliza. Basi baba yako wa mbinguni atasema wow, atakujibu. Lakini vinginevyo tunawadanganya washirika, tunawadanganya watu wengi makanisani, hawapati kitu walichotakiwa kupata kutoka kwa Mungu kwa sababu hatujawapa kanuni za Mungu. Mungu ana kanuni zake bwana, na moja ya kanuni hizi ni maisha matakatifu, maisha ya haki. Wewe unawadhulumu watu tu, unawadhulumu watu, alafu unakuja ndani hapa kanisani unajidai eti nitatoa fungu la kumi nyingi. Fungu la kumi nyingi linamshawishi Mungu? Hilo anasema ukipenda uende ule tu wewe na mume wako na watoto wako, au ukawagawie majirani, yaishe tu. Hilo sio wala halina maana yoyote. Si alisema hivyo kwamba ukikumbuka kuna neno na umeenda kutoa sadaka ndio umeenda, iache kwanza pale. Iache, iambie sadaka tulizana, nikamalizane na watu. Mungu hapendi sadaka kuliko haki, amani na rehema. Hayo ndio Mungu yanampendeza. Huwezi kumshawishi Mungu kwa sadaka yako. Haleluya! Huwezi. Haki, Mungu anataka maisha yako, anakutaka wewe, dhamira yako, dhamiri yako, nia yako, utu wako, character. Mungu anakutaka wewe. Kuna mahali amecombine sifa mbili, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Umeona? Hapa tumeongelea masuala ya maisha ya kumwendea Mungu kwa imani na kuishi maisha ya haki. Mwenye haki wangu ataishi kwa Imani. Nataka kuishi maisha hayo, ninayatamani sana. I desire that kind of life. Maisha ya ajabu, maisha mazuri. Hata unapoenda kulala haulali na hofu. Unalala unasema, Bwana, ukija usiku ukakuta nimelala, wewe utaniamsha, tutaenda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana hofu hofu tu, hofu hofu tu, kwa sababu hawako vizuri na Mungu. Kwa hiyo maisha yao ni paraganya paraganya tu, wanaparaganyika kila wakati. Niliwahi kuwapa ushuhuda fulani wa dada mmoja, nilishangaa sana. Akatuita mje mniombee. Tukaenda kumwombea. Akasema mimi hapa ninapolala hapa watu wananiona vibaya hapa. Tukasema wanakuonaje vibaya? Kila nikilala kuna nyau. Utasikia kuna nyau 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 wanapigana, haelewi nyau wanatembeaga usiku. Na nyau wakiwa, mnawajua hawa wanyama eh? Wakiwa wanakimbizana, wakiwa on hit, watapiga kelele kweli. Alafu mtu anasema wachawi. Sasa nyau wako karibu kila mahali, na hasa kwenye mazingira yetu ya Kiafrika haya. Nyau wako kila mahali, hata hapa DPC hawaogopi. Wako wengi kweli pale wanapita huko. Kwa hiyo wametumwa na nani hapa? Nikamwambia kaa kwenye nyumba uwe na amani, Bwana yuko na wewe. Fanya amani na Mungu alafu mambo yote yameisha. Lakini baada ya muda akasema, Pastor, siwezi kukaa pale, yale manyau yamerudi. Kaa vizuri na Mungu. Acha nyau nao waenjoy maisha yao. Bundi waenjoy maisha yao. Bundi, nani hajui kwamba bundi ni wanyama ni ndege wa usiku? Si tunajua sisi wote. Sasa bundi akiwa anafanya shughuli zake, anafurahia, anapiga mabawa, anafurahia, anamtukuza Mungu wa mbinguni, wanasema wachawi wanakuchezea. Shida zako wewe. Kaa na Mungu vizuri na utakuwa na amani. Utakuwa na amani, utaenjoy maisha. Hata watu wanakutisha tisha, unatishika nini? Wanaokutisha wenyewe uhai walionao wa Mungu, uhai wako wewe wa Mungu. Sasa shida iko wapi? Kwa sababu huna namna ya kuwazuia wanaokutisha. Wanaokutisha wakikutisha, mwambie Mungu atawatisha. Akiwatisha ndo imetoka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yake mwenye haki yafaa sana. Wafanyabiashara mpo? Fanyeni biashara bila kudhulumu watu. Waajiri mpo? Muajiri watu na muwape haki zao bila kuwadhulumu. Watu mlio na mamlaka mpo? Msiwatishe watu kwa mamlaka yenu. Ni neema ya Mungu tu imekuweka hapo. Kesho atawekwa mwingine na wewe utakuwa chini ya mamlaka na utashangaa. Bwana asifiwe. Kila mtu tenda haki, ishi kwa haki, na neema ya Mungu itakuwa na wewe. Utaomba, utasikilizwa. Siri ya tatu ya maombi yenye mafanikio, omba kwa bidii. Sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Eliya aliomba kwa bidii, na hasa tukienda kwenye tukio lenyewe la maombi ya mvua, ile ya mwisho. Ile ya kwanza hatuelezewi maombi yale aliyafanyaje. Alienda tu akamwambia mfalme, mvua hazitanyesha mpaka kwa neno langu. Sijui alikuwa ametumia muda gani katika maombi yake, ilikuwaje sijui sana. Lakini wakati wa kurudisha mvua baada ya ile miaka 3 na nusu, tunapewa habari hiyo katika kitabu cha Wafalme. Anasema ya kwamba Eliya baada ya kupata ushindi mkubwa dhidi ya wale manabii wa uongo, akamwendea Mungu akasema, sasa mvua inyeshe. Akamuomba, akapiga magoti, akainama akiwa na mtumishi wake, akaomba, kaomba, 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 kaomba. Bwana, sasa watu wamekurudia, lakini wako hoi bini tabani, maana chakula hawana, mvua maji hamna, mimea yote imekauka, chakula watu hawana, wanyama hawana chakula, wanakufa tu huko. Sasa Bwana, rudisha mvua ili ardhi izae matunda, ardhi izae mimea. Bwana, rudisha mvua. Haleluya, haleluya. Akajiridhisha, akamwambia mtumishi, hebu kaangalie kama Bwana amejibu. Naamini amejibu. Mtumishi akaenda nje, akaangalia, akachungulia kutoka kule jua upepo unakotokea, akaona hakuna kitu. Hivi naona sawa, hamna kitu. Akarudi kwa mtumishi wa Bwana Eliya, akamwambia mtumishi, hamna kitu, bado ni kukavu kabisa. Oh, Sawa, Mungu ni mwema. Akapiga tena magoti, Biblia inasema akainamisha kichwa chake, akaomba, akaomba, akaomba. Hatuambiwi alitumia dakika ngapi au muda gani, lakini Biblia inasema akaomba kwa bidii. Neno lililotumika pale bidii, kwa Kiingereza inasema earnestly, earnestly, na tafsiri zake, tafsiri ya neno earnestly anasema with sincere and intense conviction or seriously, yani kuomba kwa kuwa na ile uhalisia na uthibitisho ya kwamba itakuwa, imekuwa. Yani unaomba ukiwa serious, sio kujaribisha jaribisha. Neno to be serious, yani kuwa kumaanisha, kuomba kwa kumaanisha. Watu wengi hawaombi kwa kumaanisha, watu wengi wanajaribu jaribu. Na asubuhi nilieleza hapa kwamba unasema, hata mara nyingi huwa napenda kusema, wangapi wana shida hapa? Bwana yuko hapa, tusaidie. Tumekuja sote kama kanisa. Na alisema wawili watatu wapo, mimi niko. Nani ana shida? Inua mkono, Bwana uone. Alafu mtu anaanza kuangalia angalia kwanza, wangapi wameinua. Akiona hata na nani hii yule mwenye suti pale ameinua. Mpaka na mwenye suti ameinua, na yeye anainua. Huyo hayuko serious. Huyo hayuko serious wala hajui analolifanya. Mwenye suti naye ni binadamu tena mwenye shida. Angekwambia shida zake ndio ungeshangaa, ungesema mimi nafuu. Bwana asifiwe. Na mwenye suti wakimuona Pastor Abel naye ameinua. Anaomba tu Pastor Tabitha Abel ameinua mkono juu. Nina shida siku hiyo. Sio Tabitha atakayenisaidia, ni Mungu wa Tabitha anayemtaja ndiye atakayenisaidia. Ndio maana nainua. Usiinue kwa sababu Pastor Gertrude ameinua mkono naye ana shida. Kumbe mpaka na wachungaji wana shida. Basi hata na sisi tuna shida. You are not serious. Wewe hauko serious. Aliye serious hata akiwa peke yake. Tunasoma habari za Hana, aliomba wakati wengine wote wanasherehekea, wanakula manyama na nini, yeye kaingia kule kaomba, kaanza kuomba kama vile mlevi, kama vile akili yake imechanganyikiwa, lakini anamlilia Mungu. Hata kuhani anaingia, we mwanamke uachi ulevi? Nasema mimi sijalewa, nina akili timamu, ila nina maombi yangu ninayoyapeleka kwa Bwana. Akasema wow, basi Bwana akupe sawa sawa na haja ya moyo wako. Na Mungu akamjibu, akapata mtoto anaitwa Samueli, na baada ya hapo akapata watoto wa kiume na wa kike, kwa sababu alimwendea Mungu wake. Hakusubiri waende wengi, twende kesha. Wengine wanasemaga Mungu hashuki mpaka waje kesha. Sio lazima uje kesha. Kesha kwako kwenye kitanda huko. Kusema fulani amesema jifungie ndani ya chumba, uongee na Mungu wako huko kwenye siri yako, uone kama hatajibu. Vipi wewe unajaribu kumfanya Mungu kuwa kama kakinyago fulani kulingana na maoni ya watu? Mungu haendi kwa maoni. Haleluya! Basi huyu jamaa kaenda kuomba mara ya tatu, akapiga magoti akaomba, akaomba, karudi tena, akaja akamwambia mtumishi wake, hebu kaangalie sasa, mimi nadhani imesha nani, Mungu amesikia. Sijui ilichukua masaa, si walianza saa ngapi? Anapiga maombi, akaenda akaangalia, akasema mtumishi wa Bwana uishi milele, hakuna kitu mpaka sasa. Jamaa hajachoka, akarudi tena akainama kichwa chini ya magoti, akaomba, Mungu unisikilize Baba, najua wewe ndio unafanya makubwa. Ulisema nitakapotamka siku hii, nitakaposema kwamba imekuwa, utaleta mvua. Sasa ndio wakati umefika. Hali ni mbaya, sisi wote tuna hali mbaya, Mungu unajua. Maji shida yenye maji, kupata kakibuyu ka maji ni shughuli. Bwana utukumbuke, la sivyo hata mimi nitakufa nadhani. Akasikia moyoni amani. Akasema saa hizi naona tayari. Hebu angalia sasa huko. Hii ni ya nne. Anaangalia. Huyo mtumishi ana mtumishi hamna kitu. Mtumishi hajakata tamaa. Baba, kama ninavyokuamini, umeshafanya mambo mengi sana. Siku ile niliambia mvua isinye, haikunyesha kwa neno lako. Si ndio wewe? Hujabadilika. Tukabishana na wale mabali, tukasema basi tuweke sadaka, Mungu atakayejibu kwa moto huyo ndio Mungu. We Mungu, wewe ulikuja ukalamba mpaka mawe yakawa majivu. Leo mbona huleti mvua? Mvua ni rahisi bwana. Mungu leta mvua.
Anamkumbusha mengi kweli. Wewe si ndio Mungu wetu wa kina Yakobo, Ibrahimu na Musa. Musa akiwa na wana Israeli, bahari ikawa hatari, huku wa Misri wanatisha. Lakini ulifanya nini Mungu? Ulipasua bahari, haijawahi kutokea, watu wakapita. Mimi najua mvua itakuja leo ije. Nakuaminia Mungu wangu, hujawahi kuangusha watu wanaokulilia. Hata mimi mwenyewe nishakuona katika mambo mengi makubwa. Hili vipi? Hili najua litatoka tu, kwako ni upepo. Haleluya, amen. Amesikia amani sasa. Kaangalia huko. Mtumishi anaenda anachungulia kote kote. Leo shughuli ipo. Mtumishi hamna kitu. Mtumishi wa Bwana hakuchoka, akapiga mpaka ya tano, akapiga mpaka ya sita, akapiga mpaka ya saba. Sijui alikuwa anaomba manini, hayajaandikwa. Hayo mengine niliyokuwa nasema ni mimi tu nimesema, najaribu kuhisi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda mara ya saba. Hakusema Mungu, hii ya saba usipojibu mimi nimetosha. Hatusomi hivyo. Alipoenda mara ya saba, na wala hakuwa na kanuni ya kusema mara ya saba ndipo Mungu hujibu. Mnanisikia watu wa Mungu? Hakuwa na hiyo kanuni. Biblia inatuambia yeye alikuwa na bidii. Hiyo ndio kanuni aliyokuwa nayo. Akasema siachi, naomba bila kukata tamaa, na kwa sababu alishasema mvua itarudi nitakapotamka, itarudi tu. Hata kama nitakesha hapa, mimi niko tu hapa. Kama nitakaa wiki, basi vitajulikana huko huko, lakini Mungu ninayemwamini atafanya. Akaenda mara ya saba. Baba, mimi sichoki, nadhani hujanichoka hata mimi. Nikisogea sogea kwako, kama sijatamka vizuri nisamehe tu. Mimi nia yangu mvua irudi, watu wakae vizuri, mimea na ndege wangani na ng'ombe na mbuzi na punda wakufurahie, wakushangilie, uumbaji ukushukuru. Bwana leta mvua. Akaomba, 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 akasema amen, akasikia amani, akarudi. Kaangalia mtumishi, angalia mtumishi. Akaenda tena nje akachungulia, akaona kangumi, akaangalia huku na huku, hamna chochote. Kuna kawingu kadogo kama ngumi ya mkono wako. Sema yao tayari. We sasa ni nyumbani, kwa sababu mvua zitakazotoka hapa ni hatari. Akamwambia na mfalme aende. Na yeye sasa akajawa nguvu za Mungu, akakimbizwa na Roho Mtakatifu, kukimbia na kuondoka. Lakini kwa kifupi ni kwamba mvua ilinyesha ikarudi na nchi ikazaa matunda yake. Mpe Bwana makofi. Kuomba kwa bidii bila kukata tamaa. Umekata tamaa, umechoka, umevunjika moyo, unadhani Mungu hakujibu wewe, basi ukatafute wengine ndio wafanye maombi kwa ajili yako. Unataka ukanywe maji, unataka ukanunue chuma au sabuni au chumvi kutoka Israeli. Kutoka Israeli sijui chumvi inatokea wapi, mimi sielewi. Au udongo kutoka Dead Sea. Imagine mpaka Dead Sea watu wanachukua ule yale matope yake. Au unataka nini? Lakini mimi nakutia moyo mchana wa leo, omba kwa bidii bila kuchoka, na Bwana atakutembelea. Luka 18 mstari wa kwanza ameelezea kwa mfano, lakini tutasoma mstari mmoja tu. Luka 18 mstari wa kwanza akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Umekata tamaa ndugu yangu? Umekata tamaa leo, umesusa na kususa, hata kanisani siendi. Unaenda kanisani kila siku, inua mkono mpaka mikono imeshachoka. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa aliyekata tamaa. Biblia inasema imepasa kuomba bila kukata tamaa. Maana hujui Mungu atajibu lini, namna gani. Maana wengine Mungu huwakuta wakiwa katika hali mbaya kuliko zile unazoweza kuzieleza. Mwenzio anaitwa Yusufu, aliendelea kuwa mwaminifu akimwomba Mungu na kumtumikia bila kukata tamaa. Siku ya kupata majibu yake, siku ya kuinuliwa na kunyanyuliwa, alikuwa gerezani, amefungwa gerezani ambako hadhi yake imeshushwa, imeporomoshwa, anaitwa mfungwa. Lakini akiwa mfungwa, siku hiyo hiyo akatangazwa kuwa waziri mkuu. Mpe Bwana makofi kwa hilo. Siku hiyo kutoka katika ufungwa anakuwa waziri mkuu. Mambo ya Mungu.
Nataka nimalize na kifungu kinachosema Mathayo 7:7. Wengi wetu tunajua 7 hadi 8, labda tunaweza tukaenda mpaka hapo kwenye 8. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hayo ni maneno ya msisitizo wa kuhusu kuomba. Omba. Kwa hiyo ametumia lugha kama ya mfano, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisha, yani gonga ngongo ngongo, nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Hebu kaweka na kamstari ka 9, ise kanafurahisha ise. Mimi ndo napenda sana hiyo yani. Ile huwa inanipa faraja yani ni kibwagizo. Inasemaje? Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Naomba nione mikono ya watu wanaowapaga majiwe watoto wao. Inua mkono. Mtoto ana njaa anaomba mkate, wewe unamwambia kaa kwanza na jiwe. Inua mkono. Hayupo. Alafu I say, yes, Yesu ni mwalimu safi. Anasemaje mstari unaofuata wa 10? Au akiomba samaki atampa nyoka? Sikilizeni mstari wa 11 ndio jibu letu. 11, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Hebu tumpe Bwana makofi makubwa. Haleluya, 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 haleluya. Wale wamwombao. Siri za maombi ya mafanikio: omba kwa imani, omba kama mtu mwenye haki, na omba kwa bidii.